Jirani, mambo?
Poa, mzima?
Mzima. Sasa jirani, samahani, kuna kitu nataka nikwambie. Nimekuwa nikitafuta nafasi hii kwa muda mrefu, ila leo nimepata. Naomba yani unipe nafasi kidogo tu.
Nakusikiliza.
Ah, sasa jirani, yani mimi toka nahamia humu ndani, kusema kweli, ile siku tu ya pili mimi nakuona, nilitokea kuvutiwa na wewe. Sasa nilikuwa nakuomba kuanzia leo au kesho tuanze kuchangia kodi.
Hapo mimi sijakuelewa kwenye kuchangia na kodi hapa, nielezee vizuri.
Ah, yaani ninaposema kwamba kuchangia kodi, maana yake wewe uwe mwanamke wangu, uwe unaishi kwenye chumba changu. Yaani maana yake mimi nishakupenda jirani, mimi nakupenda jamani.
Sawa. Umekula?
Hamna, mimi sijala bado. Si unajua tena sisi wanaume ni wavivu wa kufanyaje, wa kusonga ugali na kula.
Unaonaje? Maana hapa mimi naenda zangu chooni kunya. Unaonaje twende wote nikanya alafu wewe ule kwa sababu hujala.
Ah, wewe naye hemu acha mambo yako bana. Yaani wewe uende chooni ukanye afu mimi nile. Afu mimi ninavyokuambia nakupenda ni kitu cha maana, unaniambia kwamba ukanye afu mimi nile. Si ni dharau hizo bana. Ah.
Yaani hapa nimekula nimeshiba. Kuliko kumwaga chakula chooni, aili nikakupa wewe ule, maana ni dhambi kumwaga chooni chakula wakati wewe hujala.
Kwa hiyo mavi yako ni chakula changu mimi. Hemu acha dharau bana jirani. Yaani wewe ukanye alafu eti unipakulie mimi nile. Ah, wewe sio vitu kama hivyo bana. Hizo ni dharau kabisa jirani. Mimi nimekwambia nakupenda. Wewe unaniambia kwamba wewe mavi yako ukanye afu mimi nile. I make sense.
Basi una njaa?
Sina njaa?
Ndio.
Ndio nikale mavi yako?
Kwani sio chakula?
Ah. Hamna bana.
Si ni chakula ambacho nimekula mimi na wewe utakila hicho hicho.